Tukio la Rich Mavoko of course na listen party album yake, na wewe ni mmoja wa watu ambao umealikwa, huenda umeonja onja kuisikiliza huko nyumbani na nini.
Yes. Ndiyo. Yeah.
Kwanza so far utatuambia ikoje ngoma album yake, lakini pia tutakusikia kwenye album ya Rich au ni umekuja?
Sijachelewa kumbe.
Yeah, bado bado.
Kwa hivyo nyimbo nimeweza kusikiza baadhi ya nyimbo chache wakati anafanya recording. Alibahatika kunisikilizisha. Kwa hivyo sijui sasa hivi zitakuwa zimeishaje, lakini mimi mwenyewe niko namuamini sana Rich, ana kipaji na ndio maana nimekuja nisikize.
Uko kwenye album tu.
Sasa wewe sitaki kuharibu shughuli ya watu. Wewe njoo usikilize ngoma. Si umeitwa?
Yeah, sawa.
Umealikwa, utasikia hapo ndani.
Kuna swali sijajua unanijibu vipi, lakini nitaomba jibu lako. Of course hapa katikati wiki iliyopita kuna vurumai kubwa sana. Wewe ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, ambapo walipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamewapinga, wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia, na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa, huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Ah, nyinyi ndio wasanii tumuuliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Shirikisho la muziki.
La muziki.
Yeah.
Kwa kila mtu anaweza muziki.
Ukiwemo wewe.
Na mimi nikiwepo.
Eh.
Ushirikiano. Mimi si kwamba ni shirikisho, mimi ni ushirikiano wa wasanii. Mbona mimi sijashirikishwa? Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu wanasema,
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwa ni uteuzi. Waliamua kuteua, okay. Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda kuhusu
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Amwendi.
Kwa hivyo wametuonyesha mfano.
Ah.
Basi mfano umetufikia.
Kama wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sasa kama limekuwa hivyo, mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji anatakiwa tu ovyo ovyo tu siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama pia kuna utofauti wakati wa Steve, sijui akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani mi no comment to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko hajatoa nyimbo, I mean album tangu mwaka mzima uliopita. Ukimya wa Rich Mavoko, labda pengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya Rich Mavoko, pengine ukimya wake huo unakukata kiasi gani, jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii,
Umesema unanikata nini hapo kidogo kama
yaani anavyokuwa anakaa kimya, kuna
Kuna namna unakuumiza labda unaona
Oh.
kinakuumiza kwa kiasi fulani.
Unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, uangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutosikia chochote. Maybe labda ni atakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya.
Kidogo.
Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nimekuja nikawa nimerefresh kabisa nini, nikawa nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia atakuwa imemsaidia, that's why amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind it, zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo huyu. So far tuambiane.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka
Naona mna energy sana kusikia mambo ya wake za watu na ndoa. Haya wahusu.
Sawa bana, Alikiba juzi.
Haya wahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
It's not personal, ni mke wangu.
Alikiba. Sawa, Alikiba.
Wewe mke wako.
Sawa.
Hapana.
Nisikie nimekuuliza swala la mke wako.
Hapana. Bana Alikiba.
Sasa shida iko wapi? Haya wahusu.
Kwa kifupi ni mambo shwari.
Usiulize ya kuhusu wewe, mimi nilioa.
Alikiba. Alikiba.
Messi amecheza michezo 8 kafunga magoli mawili. Watu wakamwambiaje? Ikabidi amwambie uwezo wake ule wa kufunga kwamba sikiliza.
Tunauliza na dakika 3.
Kaka, wewe unategemea
Mnafanyaga pembeni, ukiona watu wameweka mic mnaacha, watu wanakuwa na target za maswali yao kama hayo.
Feel the autumn breeze. Summer you've been ghosted.
Ayoma, Ayoma yuko wapi? Ayoma sijui kwa wapi. Jamani, kama mkiwa Mseme.
We ready, we ready. Washa mic yako iko on, eh? Yes, moja kwa moja kutoka kwenye listening party ya Fundi the album yake Rich Mavoko.
Yeah.
Tuko na Faridi Kubanda Fid Q.
Yes.
Bwana, heshima yako.
Bana, kwema, mambo vipi?
Poa kabisa, uko fresh?
Bana, niko fresh paka fresh yenyewe namwagika. Niambieni.
Bwana, lengo kubwa lilotuleta hapa ni kwa ajili ya listening party ya Rich Mavoko. Labda tungeweza kufahamu kikubwa ambacho kimekufanya wewe uweze kufika hapa ni nini hasa?
Yes. Subiri kwanza, kuna mwandishi alionyesha SD card hapa.
Okay.
Kwenye mwenye SD card yake ichukue. Ehe, rudia tena swali.
Kipi ambacho kimekuvutia leo kuweza kufika hapa kwenye listening party ya Rich Mavoko?
Nimekuja hapa kwa sababu Rich Mavoko ni Messi wa Bongo Flava. Msanii fulani hivi ambaye huwa ni ngumu kumtabiri anakuja na ngoma nyingine ya design gani. Sijui umenielewa vizuri. Yaani track yake inayofuatia ifanane na ambayo umeshaisikia iliyotoka. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nimeambiwa na album, na kwa bahati nzuri au mbaya, katika hiyo album pia mimi nimeshiriki, kuna ngoma sijawahi kuisikia kwa sababu alikuja tu kunitembelea nyumbani, nikapiga kama freestyle na vitu kama hivyo. So that's what I'm here for. Nisikize ile ngoma ambayo nimefanya naye, nisikie pia mawe mengine ambayo yapo ndani ya hiyo album. Yeah.
Na sio mara ya kwanza kwa Fid Q kufanya ngoma na Rich Mavoko. Chemistry yenu inaonekana ni kubwa sana. Inakuwaje rahisi kwako kufanya kazi na msanii?
Ni mwanamuziki wangu bora wa Bongo Flava. Pengine labda mimi naweza kaa ni rapper yake bora, sijawahi kujua hilo swala, lakini mimi ninavyojua ni mwanamuziki wangu bora wa Bongo Flava. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu najua kabisa kwamba nitafurahia muziki mpya kutoka kwake, lakini pia nitaenjoy mangoma tofauti tofauti kutoka kwake, ukiachilia mbali ile ambayo ngoma nimefanya naye mimi.
Yeah.
Yes.
Okay, moja kwa moja tuingie kwenye sakata ambalo lipo ambalo linaendelea kuhusiana na shirikisho la muziki Tanzania, na obvious imemake headlines kila sehemu kwenye spotlight. Watu wanauliza kila ambacho kinaendelea ni kiki ama Steve Nyerere bado anaendelea kusimikwa pale kama msemaji wa shirikisho la muziki.
Sijajua kama taarifa mnayo, lakini kesho asubuhi tuna press pale BASATA kuanzia saa 4 kamili. Shirikisho, Steve, watu wa BASATA tutakuwa tuko pale on time. Tukikutana pale mtajua mambo mengi sana kuliko hata ya leo usiku, kwa sababu kuna vitu naruhusiwa kuongea, kuna vitu ambavyo siruhusiwi kuongea kama mtu wa shirikisho. Sijui tumeelewana vizuri.
Binafsi yako labda unadhani kwa nini uteuzi wa Steve Nyerere umezua minong'ono mingi sana mtandaoni?
Pengine ni kwa sababu hawakutarajia mtu kama yule kuwa msemaji wa wanamuziki, kwa sababu watu wengi wamesahau historia ya Steve kwamba alianza na muziki, alikuwa ni dancer, amedance kwa Macheni, akaimba na Twanga Pepeta ikiwa anaanza. Watu wengi hawajui hiyo historia. Wengi wanamjua Steve kama muigizaji, mchekeshaji. Sijui umenielewa vizuri. Wamesahau kwamba yupo kule, wamesahau kwamba ashawahi kuwa member wa Chamudata mwaka wa 9 huu. Yupo katika grupu la Chamudata tangu sijui miezi 9 iliyopita. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vingi ambavyo wamevisahau, lakini yote na yote tulikuwa tuna ubishani fulani pale Palm Village. Mheshimiwa akasoma vifungu vya katiba ambavyo vinaonyesha sifa za huyo mtu ziwe vipi. Lakini vile vifungu alivyovisoma mheshimiwa vilikuwa ni vya afisa mahusiano wa kitaifa na kimataifa, sio kifungu cha Steve. Sijui umenielewa vizuri. Na wengi wamesema kwamba bodi haikukaa, bodi imekaa, barua BASATA imewaelezea, lakini kama haitoshi viongozi wa shirikisho na bodi walizingatia katiba pia. Kwa hatukupindisha katiba yetu, tulikuwa tuko sawa ndani ya katiba na bodi ilikaa. Labda tu niwache na breaking news ni kwamba vyama karibia vyote au vyama vyote vimempigia kura ya ndio Steve.
Another autumn day, oh summer you've been ghosted.